Leo tutaenda kujifunza jinsi ya kuweka picha katika frame ya simu ionekane kama hivi. Kitu cha muhimu ambacho utatakiwa kuwa nacho ni picha pamoja na application inaitwa Screenshot Framer. Application hii nimeweka link yake katika description, kwa hiyo unaweza ukaingia katika description kisha ukabonyeza hiyo link ikakupeleka moja kwa moja Play Store ukaweza kuidownload hiyo application ya Screenshot Framer. Hatua nyingine ambayo inafuata, kama utahitaji kuweka picha yako katika muonekano wa frame ya simu, uta screenshot hiyo sehemu ambayo unataka ionekane kwa simu. Sio lazima kufanya hivi, lakini unaweza ukafanya hivi pia katika picha za kawaida ukaweka katika hiyo application ya Screenshot Framer. Utafungua application yako, itakuwa na muonekano huo, kisha utaenda hiyo sehemu ambayo imeandikwa image. Ukishafika hiyo sehemu, utabonyeza kwenye hiyo sehemu ya image na utaweza kuingiza picha yako ambayo unahitaji kuiweka. Utabonyeza alama ya kujumlisha. Kuna option pia ya kuchagua muonekano wa simu yako unataka iwaje, kama ni iPhone au Samsung. Kwa hiyo ni wewe tu utachagua hapo ni aina gani ya simu ambayo unataka picha yako ionekane. Kisha utaenda kuchagua picha yako. Ukishaweka picha yako tayari, kama umelizika nayo utabonyeza kwenye hiyo sehemu ya kusave na picha yako itakuwa tayari imeseviwa katika gallery na itakuwa inaonekana kwenye frame ya simu kama hivyo ambavyo inaonekana. Asante kwa kuangalia video hii. Nikualike wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii uweze kusubscribe, toa komenti pia ni kitu gani ungehitaji kujifunza kutoka katika channel ya Y Media. Asante.